Wangapi wananiona? Mama amesema na wewe mwenye nguo nyekundu, inua mikono yako juu. Mungu anazungumza na wewe. Kuna vita iko ndani ya nyumba yako na imekuwa kubwa. Mungu anazungumza na wewe, na kuna mizigo ambayo ametushwa mume wako ambayo sio ya kwake. The mighty name of Jesus. Kila roho shaka radidia rabusa. Mama, simama ulioko mbele. Maumivu ya moyo yamekuwa makubwa sana juu ya familia yako. Roho wa Mungu anazungumza na mimi kwamba leo ni siku yako, leo ni siku yako. Kuna mtu yuko ndani ya kwaya hapa, jana usiku ulikuwa ni mbaya kwake. Jana usiku ulikuwa ni mbaya kwake, alikuwa anapigana na watu wasiojulikana. Kila rabo shaka ramasaya, ninataka kumtenganisha na hiyo roho ya mauti ambayo imekuja kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Name of Jesus Christ. Riko korisa rabosa radidia. Mama pale, mama pale, amekaa nyuma kidogo, anaangalia ni nani? Ni wewe msichana. Kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Umetamani kuvuka hatua fulani, lakini kuna watu wamekalia au wamekalia majungu eneo lako la kuvuka. Nataka niseme na wewe kwa lugha ambayo hauijui. Kila has rabiso shelemando lukumumbo radidia. Nazungumza lugha ambayo hata shetani hajui nimesema nini. Nimesema ninakuvusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu yuko kule mwisho, kule mwisho ndio wewe. Weka mikono yako juu. Umefungua kila kitu kinakufa, umefanya kila kazi kila inakufa, umesimama na kila mtu, lakini wao wanakutenga. Roho wa Mungu anakuletea kitu cha ajabu sana ambacho hujawahi kukijua. Roho shara mondo rabizo kila usa papa. Pokea mahusiano na Mungu leo, pokea mahusiano na Mungu wako leo. Ninakuvusha, hautafungua tena vinakufa, hautafungua tena vinakufa, hautafungua tena vinakufa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe hapo, wewe kuna mtu nyumbani amekuwa msumari wa familia. Wewe kuna mtu unabishana naye bei, kuna kitu mnabishana bei, imekuwa muda sasa, mnabishana tu, mnabishana tu. Nazungumza ukweli, sio kweli? Mnabishana. Wewe kuna mtu nyumbani kwenu amekuwa msumari kwenye familia. Wewe hapo, nazungumza double double.
Amen.
Double double. My name is Channel. Hamjanielewa. Jina langu ni Channel. Kuna bei mnakosania, mmetofautiana milioni 2 peke yake. Ni kweli? Milioni 2. Mungu anakwenda kufanya hiyo biashara leo. Mungu anakwenda kufanya hiyo biashara na itakubadilisha maisha yako yote. Huyo mtu anakwenda kusimama kuiachia familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Angalia, angalia, angalia ninavyokaa hivi, ninasukuma kitu ambacho hakionekani. Unakiona? Jesus. Mama yuko katikati, yuko katikati. Ndio wewe, ndio wewe. Mipaka, weka mikono yako juu, ndio unapata network yako. Inua mikono yenu juu wote, fanya namna hii, sema Yesu nione, nimejaza imani. Yesu nione. Mama, kuna mipaka ya familia yenu inasumbua, kuna mipaka inasumbua. Sijui kama unanielewa, unanielewa? Na ndoa yako imeingiliwa. Leo ndoa yako nairudisha upya. Yaani maana yake mahusiano, mimi sirudishi mahusiano ya tarehe 1 na tarehe 2 inavunjika. Narudisha mahusiano ya moja kwa moja. Jana Usiku ulikuwa na maumivu ya kichwa sana. Ni kweli? Nazungumza kweli? Maumivu ya kichwa yalikuwepo jana usiku sana. Roho wa Mungu ananiambia mzigo wote unaondoka hivi sasa, na mipaka ya familia inakwenda kurekebishwa. Roho wa Mungu anamtumia baba yako mzazi kurekebisha mipaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukisikia mtu analia, my name is Janet. Roka kirausa rariso rabo shaka ramasaya. Nataka nikwambie tunakwenda another level. Another kwenda level nyingine. Level nyingine. Oh, rama shaka. Kama wewe ni mfugaji wa kuku tunakwenda level nyingine. Kama wewe umekuwa huna watoto tunakwenda level nyingine, unakwenda kuwa na watoto. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna mama yuko pale. Kuna mama yuko hapa ananiangalia. Amevaa nyeusi anaangalia ni nani? Ni wewe. Kuna vurugu ndani ya familia yenu. Ni kweli sio kweli? Kuna vurugu imekuwa kubwa ndani ya familia, hasa kwa watoto. Imekuwa vurugu ni kubwa sana. Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Anasema kuna kitu kilifanyika miaka iliyopita ndio inarudi kuvuruga watoto. Sasa sikiliza nikwambie, nasimama kama kuhani, nasimama kama Musa, ninawavusha kwa viwango si vya kawaida. Ninawavusha kwa viwango ambavyo si vya kawaida. In the name of Jesus. Ameshika mikono, mwanaume ni mwanaume, ni mwanaume, ndio wewe. Huyo hapo unampita, ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe. Weka mikono yako juu. Kila mtu inua mikono juu. Sema Yesu nione, niko tayari. Kuna familia, roho ya familia inakufuatilia. Familia yenu imekuwa katika hali ya majonzi. Hakuna anayetoka na kila anayetoka ni balaa. Anakutana na mabalaa anarudi nyuma. Wewe hapo ulipo una majeraha. Una majeraha mpaka ndani ya mwili. Kuna kitu nakiona ndani ya mwili wako. Kuna kitu kiko kama chuma. Sio kama unanielewa? Chuma, una chuma ndani ya mwili. Una chuma ndani ya mwili. Uliwahi kuwekewa chuma? Kuna chuma nakiona kama chuma. My name is Channel. Hamjanielewa? Mimi sikujui. Kuna chuma naiona inakutesa sana ndani ya mwili wako. Kuna chuma naiona inakutesa.
Ilikuwa mguuni hapa.
Na
Ilikuwa mguuni.
mguuni. Mungu anakupenda sana.
Amen.
Anakupenda sana sana sana.
Amen.
Umefight kutoka, ila kila ukitaka kutoka unaona chui, chui, chui,
Amen.
chui. Mwaka pe sile ni nani? Mwaka.
Mwang'ombe.
Eh?
Ni Mwang'ombe.
Nani?
Mke wangu Mwang'ombe.
Mwaka pesile. Kuna traditional, naogopa kukuambia sangoma. Kuna ndani ya, najua natafuta lugha ambayo haimtoi kwenye line. Nikimwambia lugha itamtoa kwenye line. Kuna makafara yalikuwa yanafanyika kwenye familia yenu. Na mama yako mzazi yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Eh?
Mbeya.
Yuko Mbeya.
Mbeya, Mbeya.
Baba?
Wote wako Mbeya.
Eh?
Mbeya huko.
Unaelewa kwamba wamekosa mwelekeo.
Yeah.
Unaelewa wewe ndio ulikuwa unategemewa lakini hakuna.
Yeah.
Mungu anazungumza na wewe.
Amen.
Kupitia wewe hapa narudisha Hii madhabahu inatema pesa. Sasa nikwambie, hii madhabahu inatema pesa. Pia hasa isa raba hii madhabahu inatema maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa utaanza kupanga na vinapangika.
Amina.
Sikiliza kama utanielewa, na sasa mkataba wako hapa wa kazi. Hiyo chuma na kuhesabia baada ya miezi mitatu itatolewa au umri.
Amen.
Chuma inakutesa sana. Na saini mkataba wako, naandika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutiki jina lako. Nasema na kutiki jina lako. Nasema na kutiki jina lako. Haujanielewa, na kutiki jina lako. Pila osralizo shelemanto kundo rabidia, natiki jina lako. Kuanzia sasa utapata kazi, kazi nzuri ambayo utakuja kuishuhudia hapa
Amen. Amen.
na utawasaidia ndugu zako.
Amen.
Leo hii watajua ya kwamba ulikanyaga maisha ya Yesu. Leo nataka niongee na wewe ambaye ushangilii. Leo itajulikana ulikanyaga maisha yako. Hebu sema ni kuzimu na Yesu. Nani atashinda? Nani atashinda? Nani? Hamjasema nani? Hamjaniambia nani? Haleluya. Leo itajulikana. Naachilia nguvu ikufuate sasa, na inakwenda mpaka Mbeya.
Amen. Amen.
Mwakapesile, kwa jina la Yesu Kristo, huo ukoo ninazima manyaunyau na mapaka, nazima malindilingi yaliyoko ndani ya familia. Pokea uzima. Fundisha utatoka. Utaamini. Utaamini. Hamjanielewa. Utaamini. Wangapi wanataka level nyingine tofauti na hiyo walionayo? Sikiliza nikwambie, Ibrahim alivyotaka level kubwa, ilibidi afanye kitu kikubwa. Kitu kikubwa. Mama Mserepta alivyotaka level ya kuishi maisha mazuri, alifanya kitu cha tofauti. Wangapi wananielewa? Ibrahim alifanya nini? Alifanya nini? Wanaoshika watoto tamkeni vizuri, maana unashika unakwenda unamtoa mtoto wako. Waliozaa tamkeni vizuri. Wababa wa watoto tamka vizuri. Mbona hutaki kuamka? Wengine hawataki. Watu wanatoa macho, mwingine anaangalia angalia nyuma. No, sikiliza. Mungu anakujaribu kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Alikutana na kijana mmoja tajiri sana, akamwambia, "Sasa vipi, habari yako? Nzuri sana." Akasema, Yesu, mimi natamani kukufuata, natamani kuishi maisha ya Yesu. Yesu akamwambia, "Sasa safi sana, amri umeshashika? Ndio. Unalijua, unamjua Yesu? Ndio. Kanisani unahudhuria? Ndio. Sasa fanya hivi, nenda kaviuze." Mbona huko wasemi? Mwambie mwenzako tamka. Tamka inaenda kwako leo. Wangapi wanajua inaenda kwao leo? Yule kijana alienda akauza akaleta. Mbona wengine hawasemi? Aliuza akaleta. Alifanyaje? Hebu angalia mwenzako, mwambie ule kataa. Hata 500 ulikataa. Eh? Kijana Kunong'oneza. Yesu hakujali huyu jamaa aliiba ni mwizi, hakujali aliua wangapi, alimwambia ukitaka kujitakasa nipe kitu. Hakujali Yesu kwamba huyu mtu aliibia wangapi. Ni sawa na Zakayo. Zakayo ni mtu tajiri. Hakuna mtu aliyemwambia toa. Yeye mwenyewe alikuwa anajisafisha. Alisema nitatoa, nitalipa niliowaibia mara ngapi? Mwambie mwenzako mara nne. Hivi ukitoa hela zote mara nne nne kwa watu uliowaibia, ina maana wewe utafika hata kutoa hizo hela maana mara nne, yani maana yake kama ulimwibia mtu 500 unatoa elfu ngapi? 4,000, 4,000, 2,000. 2,000. Sasa ulipe mara nne nne, utafika? Utafika. Ina maana kwamba ye huyo jamaa alisema bora niwe maskini lakini nimpate nani? Wacha niongee na wewe kidogo. Wangapi wanataka kwenda another level? Mama Mserepta, mama anakutana na Elia. Hebu mwambie mwenzako anakutana na Elia. Mama anatakiwa kwenda another level ya vyakula. Mfanyie mwenzako hivi, another level ya hii. Yule mama Mserepta, Elia anamwambia ukitaka kuvuka upate yale magunia, fanya hii kwanza. Yule mama mawazo yake ya kwanza yalikuwa ya kufa, lakini Elia anamletea habari njema. Njema. Ah, hujamwambia. Mwambie hiyo hiyo 1,000 ulionayo hiyo. Unatoka. Naenda kupata mtu. Mama yule haikuandikwa, lakini Elia alicheza pale na yeye. Sijui kama mnanielewa. Haya maisha unayoishi sio maisha yako. Hii mkate kila siku unapata mkate wa saa 6, sio mkate unatakiwa kuwa na mikate. Biblia inasema kwamba aliwapa ili apate kitu cha kuwagawia wahitaji. Hujawahi kugawa. Hebu sema nataka kuwa mgawaji. Wangapi wanataka kuwa wagawaji? Unawapa wahitaji. Usipovuka hilo eneo utaendelea kudumaa. Kudumaa, mwambie mwenzako kudumaa na kurudi nyuma. Unatakiwa uwe unawezesha mtu ajaze gari mafuta aende apeleke injili. Unawezesha mchungaji apate mic. Lakini vitu vyote hivi mpaka imani yako iwe sawa sawa. Kama imani haiko sawa sawa, huwezi. Nikikwambia fanya hivi utafanya. Imani yako iwe thabiti. Angalia mwanamke Mserepta. Hivi wewe nikikuuliza swali, huna hata unga? Hebu nisaidie kusema tunayo. Tena kwa sauti kubwa. Lazima tutoke. Huna hata unga. Sikiliza nikwambie, shilingi 100 ambayo mtu anaifanyia imani.
Ina uwezo wa kuponya mang'ombe, mambuzi, makuku na mang'ombe. Shilingi 100 wewe hauna mbuzi, hauna kuku, ina uwezo wa kufungua makuku na mang'ombe kwenye familia yako. Ibrahim anamtoa mtoto, ina maana alishafaulu maeneo ya unga, maeneo ya ng'ombe, maeneo ya akaunti alishafanya nini? Alishafaulu. Wewe je, utafaulu leo? Imani ni hakika ya mambo. Eh? Eh? Waibrania 11, hebu tusome mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6. Nataka uondoke mapema leo ukiwa umepona, unaenda kurelax. Nataka ukutane na joto la imani mpaka umemenyuke, umemenyuke. Sikiliza. Paulo anazungumza nini? Kitabu cha Waibrania. Twende.
Ibrania 11 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Rudia tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Muamini kwanza Mungu yupo. Lazima umwamini. Lazima imani yako iwe thabiti. Lazima imani yako isiogope. Isiogope mlima. Isiogope korongo. Isiogope mawe. Isiogope geti. Isiogope ukuta. Ha, rika babarosa kabisa. Rika. Ngoja. Imani kwanza ndiyo inaanza kukata shida kabla hujaanza kufanya biashara. Oh. Mawazo ya imani yakiwa ndani ya akili yako, yakienda ndani ya moyo, yanakata pazia la shida na magonjwa. Unajua, unaweza ukamwambia mtu nimetoka, lakini hakuoni na kitu, ila wewe unaweza ukawa unacheka, kumbe unamwamini nani? Kwamba kicheko atanifanyia. Wewe uliye tasa unaweza ukacheka, waliokuzunguka wasielewe. Usitake watu wakuelewe, wacha Mungu akuelewe peke yake. Unaweza kuwa una furaha, lakini jana ulilala bila. Unaweza kuwa na furaha, lakini juzi watoto hawajaenda shule. Kwa nini?